Niaba ya wananchi wangu wa mkoa wa Morogoro na kwa niaba ya hii asilimia 65 ya wakulima wa Morogoro, tunapenda tutoe shukrani za dhati kabisa kwa Wizara ya Kilimo, especially kwa TFRA, Mamlaka ya Mbolea Tanzania, kwa kazi kubwa na nzuri mnayoifanya. Sisi hapa Morogoro tuna makampuni kama manne yanayosambaza, lakini tuna hayo makampuni manne yameweka mawakala 27. Sasa hawa wote wanasaidia kusambaza. This time tulipata changamoto gani? Changamoto kubwa mbili ndio tulizi experience. Ya kwanza, hatukuwa tumejiandaa vizuri kwa kuwa na maghala. Lakini la pili, kwa sababu Morogoro ni kubwa kama nilivyosema, ina mtandao mkubwa sana wa barabara za vumbi. Mvua zinapoanza kunyesha zinakata barabara, magari makubwa hayawezi kupita. Kwa hiyo kuna baadhi ya maeneo tumezunguka kukagua, mbolea haijafika. Yaani kabla wakala hajafikisha mbolea, barabara haipitiki. Kwa hiyo huko tumepata hizo changamoto. Tulichojifunza, tunakwenda kupambana na mambo mawili. La kwanza ni kusaidia kujenga maghala. This year kwa bajeti hii tunazo bilioni 1 za kujenga maghala. Hiyo ni bajeti ndogo sana. Lakini tunataka tupambane hata kupitia pia halmashauri zetu. Kwenye hizi skimu kubwa tuwasapoti kwa kujenga ghala la kuhifadhia pembejeo, ili wakala akija anahifadhi mzigo pale, hata kama ni swala la barabara itakatika after, lakini by July pembejeo hiyo imeshafika kwenye vijiji ambavyo tunataka mbolea ifike. Kwa bahati nzuri sisi, kwa sababu mashamba mengi ni scheme, ina maana tayari ni shamba nundu, ni block farm. Kwa hiyo whether kuna nini tayari una uhakika wa wateja pale. Kwa hiyo wakala hataona shida kupeleka mzigo, kwa sababu kama skimu ina watu 1000, ana uhakika ana wateja 1000 tayari na wanakuwa wako registered. Kwa hiyo mifuko watakayotumia tayari inajulikana, na afisa ushirika anakuwa tayari amekuwa responsible kusimamia hilo zoezi. Tunashukuru sana TFRA, lakini tunashukuru sana Wizara ya Kilimo, tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri Bashe. Tunaona juhudi zake, tunaona anavyopambana, na kwa kweli wakulima wanasema wana imani kubwa na Wizara ya Kilimo na wanaamini kupitia Wizara ya Kilimo wengi sasa wanakwenda kunufaika na kutoka kimaisha, haswa vijana. Hamasa kubwa iliyojengeka kwa vijana kwenye sekta ya kilimo tunatakiwa tuijibu kwa vitendo. Watoto wa mjini wanasema vibe la kilimo kwa vijana kwa sasa ni kubwa sana. Lakini kipekee kabisa, kwa niaba ya wanamorogoro wote, naomba nitumie fursa hii kumshukuru sana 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 Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kazi kubwa anayoifanya ya kupigania wananchi wa Tanzania, ya kuwaletea maendeleo yao wananchi wa Tanzania. Tumeona kazi kubwa aliyofanya kwenye elimu, tumeona kazi kubwa aliyofanya kwenye afya, na sasa tunaiona kazi kubwa sana anayoifanya kwenye kilimo. Tunamwahidi, tunaithamini mbolea aliyotuletea, tutaisimamia ilete tija kwa wananchi, na tunamuhakikishia kwamba tunakwenda kukuza pato la mtu mmoja mmoja na pato la taifa kupitia ruzuku.